Kuna jamaa ambaye alikuja hapa anaitwa Jonte na alisema yeye anataka tu kuongea na mrembo ambaye anaitwa Purity. Purity, una bahati sana umempata, yuko hapa kwa line. Kwa hivyo bwana Jonte, anza kurusha mistari kwa Purity, mrembo ambaye pia ni hustler. Unaona ako na kazi mbili, ana kazi nyingine na pia ni fundi. Kwa hivyo twende kazi bwana Jonte, and I hope uko serious eh?
Yaje Purity?
Poa sana Jonte.
Mi niko poa mazee, nimekuja Wagidi natafuta mwanamke. So sijui ungependa mwanaume anakaaje?
First of all, how old are you?
I'm 28.
Oh my, I'm 31. Come on.
That's not issue. No that.
Uh-huh.
Age is just a number.
Mm.
Si wenyewe ni kuelewana, then zingine yafuata.
Okay. Mhm. Okay, and I'm also a mother.
Mother for how many daughters or
A boy, no, just a boy, one boy.
which old?
12,
Huh?
12 years.
Guy, 12?
Yes.
Ai, tutaelewana kweli?
Utawezana.
Ah, kuwezana sio shida, bora tu tuelewane, bora akubali kuniita daddy.
Okay, first of all, si ati anakaa na mimi, yeye anakaa kwao. Yeah.
Okay, tuachane nayo. Uko Kenya side gani?
Okay, I'm not in Kenya. I'm in Qatar.
Wow, that's nice. I'm in Dubai.
Okay.
So wewe unaonaje? Sitaki kuongea mengi, unajua si wanaume wengine waoga. So maybe tukiingia inbox tutaweza panga za kwetu kule, waelewa?
Mbona unauoga? You have to talk yourself. Lazima ujiongee.
No, si wengine hatuwezi ongea hivyo kwa public, waelewa?
Aya, acha nikuulize tu swali moja.
Oh, si ngoja kwanza before uulize, unaona ni aje? Unajua hakuna nafsi ambayo haipendi kitu safi. Walai umerembeka, hakuna haja nikudanganya. Isha toka ndani ya moyo wangu. Nimesumbua Gidi, nahitaji Purity vile nilikuona. So yaro nipatie hii chance, waelewa? Juu siwezi kuzingua. Maybe wewe unizingue.
Okay. Wewe unatafuta mwanamke wa aina gani?
Okay, for me, I look a lady who can take responsibility of me and my family. Unacheki? Kwanza, yep.
Responsibility of you and your family, extended family ama
No, it's about me and you, and maybe if God will can give us wenye watatufuata, waelewa? So unamaanisha hivi, napenda mwanamke mwenye tunaweza saidiana kimawazo, waelewa?
hata mimi nataka mwanaume mwenye anaweza ni challenge, you know, I'm very hardworking. Okay, I work, mi ni shagala, but in my free time pia ninafanya kazi zingine kama ninashona nguo na vitu zingine kadhaa. I work so hard.
Si pia mimi napenda mwanamke wa kujituma vile, so tukikaa chini,
Na pia mi nataka mwanaume ambaye anajituma, yule ambaye ni a hardworking person who can sustain a family also.
yeah, I can do that. That's why nilikwambia tuelewana.
Okay, acha turudi hapo kwa age kwanza. What if unichukue then you have an issue with your family or unajua sitaki kuitwa shosh.
Cheki, unajua ni aje, in my family haiwezi kuwa na issue, bora si tumekaa chini tumeelewana. Ukipea familia yangu heshima, nipe familia yako heshima, tutakaa pamoja. Familia yangu ni kuwaeleza tu ni hivi na hivi, wanielewa? Juu kama roho ishapenda nafanya aje? Na hiyo roho huwezi lazimisha kupenda, hiyo apenda mwenyewe.
Na mi ni mtu ambaye pia napenda mwanaume mwenye anasema na kutenda. Yani I don't like postponing things. Kwa sababu pia mi najiweza kivyangu. Sasa nataka ule mwanaume mwenye akiongea kitu anasema na anatenda.
Hata mimi napenda hivyo. That's why tumekutana, waelewa.
Mm-hmm.
Unajua ni kama Mwenyezi Mungu leo amenituma pale nikakutana na wewe. So ni bahati yangu.
Okay. Nikiwa kama niseme nikikukubali, ya? What do you expect of me? Yani from me.
First thing tutaongea vile kama tutaelewana, tuje tupange familia, umeona? So mimi na expect kutoka kwako, nahitaji uwe bibie, umeona?
Hiyo tu nipatie reasons kama tatu hivi tafadhali.
Sijui nakwambiaje, si nimekuambia we come inbox tupige zile kwetu kule.
Sio hivyo, unajua sitaki niingie inbox alafu tena tuanze mchezo ya paka na panya. I fear, naogopa nini?
Si
I fear boys. Eh?
sure hivyo, nakwambia wallahi nakuapia. I can't do that. Believe me.
Mbona siridhiki?
Fungua roho, hebu achilia roho. Pumua, pumua kwanza.
Mm.
Then uachilie roho.
Naona kama tutasumbuana kiasi.
Zi hatuwezi sumbuana. Ni nini? Mbona usinielewe? Really, I'm 100%.
Okay, una mtoto mahali ama?
No, sina mtoto. Vile niko tu hivi.
Okay. Umekaa Dubai for how long?
But I have now 3 years.
Yes.
Haya, ni wakati wa teren teren ten tere. Teren teren ten tere. Haya, ni wakati wa kutoa uamuzi na mmezungumza, nimesikia Jonte amejitetea hapo, Purity pia umejitetea, na nimeona pia comments kutoka kwa
Gidi, Gidi, ngoja ngoja kwanza.
watu wanatazama. Sema Jonte, sema.
Unajua ni aje? Wacha kukimbia kwa comment vile. Hao ni wa kuchoma picha, umeona? Hao ni wa kuchoma. Usichome wazee. Unataka kuchomea beti.
Unaogopa watu wa comments. Unajua watu wa comments pia wanatazama show na pia wanasaidia kwa uamuzi.
Ah, sijaka. Okay, wanasaidia. Nakwambia wanasaidia pia, but unajua mtu kama roho imeamua wanafanya mtu akachanganyikiwa, waelewa. Sasa mimi naenda tutakaa chini tupange ya kwetu. So unajua vitu zingine inabidi uzibe sikio
Lakini kwanza kabisa Bwana Jonte, hii ni wazo langu na mimi pia ninaitoa kama vile shabiki pia anaweza toa maoni yake.
kama Kofi Annan.
Yeah, kama Kofi Annan tuseme haya. Purity is a very serious lady. Nimemsoma na nimeangalia utaratibu wake.
I see.
Huyu ni mwanamke na nusu, mwanamke ambaye ana bidii, eh?
Sawa
Na mwanamke ambaye hata mimi singependelea akipata mtu ambaye atamchezea. Ningeomba apate mtu ambaye yuko serious.
kabisa.
You can see how she is hustling. Anafanya kazi ya kando na baadaye pia anashona nguo ili kuweza kujikimu kimaisha. Kwa hivyo ningeomba apate mtu ambaye yuko serious. Kwa hivyo Jonte, lazima niseme hilo, sitakubali kwamba akubali tu mtu yeyote kwa sababu tu for the sake of kukubali.
Of course, Gidi, I'm serious.
Ningependa utoe uamuzi ambayo itamsaidia baada ya hapa, na sitaki anatoka hapa alafu anarudi kwa show kutulilia kwamba oh, unajua ilikuwa hivi na ilikuwa hivi. Kwa hivyo Purity, uamuzi ni wako, na sasa hivi ni wakati wa kutoa uamuzi. Umeridhika na Jonte ama bado?
One question, one last question, Gidi, but sitaki ikuwe personal sana.
Oh.
Okay, huku Kenya, where do you come from?
Nani?
I come from Eldoret.
When Mkale?
I'm not Kale, I'm just a Luo.
I'm from Vihiga.
Wow, I like.
Inbox, Gidi.
Ha!
Wow.
Wewe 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 wewe. Fire! Ay, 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 ay. Purity, umekubali hii fire. Umekubali, umetupatia hii fire.
Eh, fire.
Fire! Haya.
Lakini akinichezea, hey.
Atajua mwanadada kutoka Vihiga. Atajua mwanadada kutoka Vihiga.
Ah, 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 huyu ni mtiriki mwenyewe.
Kwa hivyo Jonte, umeonya ukichezea mtiriki wewe Jonte wewe ukichezea mtiriki. Haya, hebu mpatie ni
Hiyo ni
Najiita hivyo hivyo, najiita hivyo hivyo mimi. Wacha nitafute mwenyewe.
Purity. Haya, Jonte ingia pale Purity Okiru, Purity Okiru vile ameandika hapo eh?
Okay. Purity. Okay, fresh.
Na Jonte umeng'ang'ana
Eh, wazee.
hadi mpaka una
Eh, wazee.
Wow, I love this, I love this. Thank you so much. Mi nawatakia kila laheri. I hope mambo itakuwa na kama vile tumekuonya Jonte, one day you will come back to this video.
And I promise. Tukielewa hapana, tukielewa.
Hii video itakuwa pale kwa YouTube.
Yes, that
Utarudi kwa hii video uone.
Keep that promise, keep that promise.
umeona nini Gidi?
Ehe, unasikia vile unaambiwa keep that promise, keep that promise.
Yeah.
Ehe.
I keep
Ah, nitarudi hapa.
umeona nini? Tutarudi kwanza, tutarudi na yeye hapa hivi. Tuseme tume
Na bwana Jonte, sasa hivi labda ungependa kuambia nini watu wa comments ambao wanasema wewe ni fisi?
wazee,
Wamekuwa kiinsist huyu ni fisi, ungependa kuambia nini?
umeona short nini? Kitu ya kwanza hawa wa comment wanapenda kujaji mtu vile yako. Hapana jaji mtu vile, umeona? At least sikia mtu kwanza, umeona? Kwanza unasikia ile majina yenye nimepokea huku hivi, ai nimeona wananichoma.
Mpaka umeogopa,
Kwanza unasikia mpaka nimeona mwingine, kuna nimeona mwingine akiandika hapo. Huyo, he was my ex. Sasa mimi nashangaa huyu ndio naingia pale jana. Aniambia nini?
Amejaribu kuchomea lakini
Kila mtu anakuanga na ex.
Sijakataa, lakini
Hata mimi nilikuwa na ex.
nimeingia hapa jana. Uliza Gidi, nimeingia hapa jana na mtu ananitumia hiyo message. Sasa nashangaa nimekutana na hiyo vipi? Ah, waambie Gidi baadaye, ambie waache hizo.
Kuna wale bado waamini, kuna wale bado waamini, lakini mimi nawatakia kila la heri.
Wasichome picha.
Wacha tungoje tuone mambo yenyewe itakuwa vipi, sawa?
Ah, fresh Gidi.
Haya, asante sana, asante sana Jonte, asante sana Purity, nawatakia kila la heri.
Inshallah.
Hiyo ni fire imeingia, fire imeingia hapo, fire. Jonte amepambana sana, ameng'ang'ana, ameitwa majina, ameambiwa kila kitu, lakini amepambana mpaka Purity akakubali. Kwa hivyo hiyo ni fire. Wacha nisome baadhi za fire kabla nilete akina Rehema waongee. Naona Felix kama kawaida anasema fire. Huyu ni Good Luck Ngash anasema awape uelewano, muanze life safi. Karibu sana na asante sana. Rose Simio anasema fire. Alafu huyu ni nani? Mbondo Patrick anasema sparks. Yani ni fire ambayo iko na sparks. Ndugu Samuel pia anasema fire. Asante sana. Alafu kuna huyu anaitwa nani huyu? Huyu anaitwa Juliet Waswa pia anaweka fire yake hapo. Asante sana. Alafu huyu ni Isa Kim anasema team mafisi. Huyu naye anasema bado naamini kwamba huyu ni fisi. Cynthia Tieno anasema fire. Asante sana. Alafu huyu anasema Steven Mwita anasema fire. Shiro Wazima kama kawaida, shabiki mkubwa wa hii show. Anasema fire. Huyu ndugu naye bado amini, anasema wrong choice, keep this comment for next week. Wa huyo ndugu amini, na yeye ndiye alikuwa anasema kwamba yeye anaona ni kama huyu jamaa hafai ule mrembo. Hebu nipate maoni ya Rehema. Rehema, do you think that is a perfect match ama wewe pia una wasiwasi kama jamaa mmoja kwa comments pale?
Unajua never judge a book by its cover. Unaona? So unajua huyo Jonte watu wanamjudge kwa ajili maybe kwa ajili ya jina jina Jonte, Brayo, Kevo, hizo jina zinakuanga na
Akina Brian na Kevo na kina Jonte.
Wanakuanga na some characteristics zinaenda kufanana, zinaenda kuambatana. Alafu tena wanamjudge na vile anaongea kismile, unaona? So mimi sitamjudge na hiyo kwa sababu at least nimejaribu nimemsikiza kwa sauti yake. Unajua ukitaka kuelewa mtu msikize kwa undani kabisa. Okay, kuna ukitaka unamsikiza kwa yani unajua watu wale wamesoma fasihi wanasema unasikiza maana ya ndani, wacha kuangalia tu mtu hapa juu juu, unamsikiza maana ya ndani. Jonte to some point he was very serious, unaona? Juu hata wakati umemwekea hizo comment za ofisi nini, hakutupa mwelekeo,
Aliendelea kumshawishi.
aliendelea. Jo, kama ni mtu mwingine angeona hiyo comment mara mbili tatu, angezima tu nini, atoke atoroke,
Angeogopa.
angestuka. Lakini hiyo wakati ameitwa fisi, ameitwa nini, by the way hata watu wanaitana majina mingi sana, unaona watu wana comment majina mbaya mbaya, but Jonte amejaribu aka hold, unaona, aka hold hiyo confidence yake na akaendelea na mpaka akaconvince huyu msichana. So hata msichana ni msichana mwenye anaonekana ako na bidii, ni msichana hardworking. So I think she deserves better and I hope Jonte will be that better.
Okay. Haya, Robert Kobe. Boy child alikuwa anaenda kuumia, lakini
Ninasoma comments, watu walivamia Jonte.
Hayo wamekwambia Jonte bana.
The last time Jonte alikuja hapa alikuwa na smile smile, anacheka. Watu walimpatia the same comments, walisema he is a joker ni lakini
Walimjudge, watu walimjudge mapema.
yeah, hakutoboa. This time amekuja amejaribu kuwa serious. But wacha nitoe only one thing about Jonte. Wakati alisikia mtoto ni 12 years, ilimstua kidogo. That should be a red flag to the girl, because huyu mtoto hakuna vile atatoka kwa familia yao. He is one of them na atakuwa part and parcel. So that's where they should solve that issue, kwa sababu hata niliona ule Mokaya pale alisikia miaka 10, akasema na yeye alikuwa anakaa joker. So mimi nilifikiri labda tu atachukua kitu yoyote, but the way Jonte came, vile amejihandle, vile ame nini, let us hope, because that lady is very serious. Okiru anakaa msichana serious and a very hard working. So wacha tuipatie benefit of doubt.
Tupatie benefit of doubt na tungoje tuone kama mambo itakuwa shwari, eh?
Yeah. Yep.
Wow. Haya, nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana Robert, asante sana Rehema.